Naam, popote ulipo mtazamaji, natumai ubuheri wa afya tunapokutana tena kwenye kipindi cha Waridi wa BBC. Bila shaka kipindi ambacho huangazia sana masuala ya jinsia ya kike. Hivi leo basi kipindi hiki kinasheheni kutoka mji wa Dar es Salaam nchini Tanzania, na tunaye mgeni spesheli sana. Itakuwa ni mara ya kwanza ambapo nimeketi chini na binti wa miaka 11. Ni binti ambaye amefanya mengi katika nchi hii na anafahamika sana katika mambo yanayohusu utalii. Kuzungumza sana yeye mwenyewe kutoka kwa kinywa chake atajieleza. Tunaye binti hapa, ajitambulishe kwanza kwa watazamaji wetu, labda kuambia wewe ni nani, na tutaendelea kutoka hapo.
Asante. Naitwa Sharon Ringo, balozi wa utalii wa East African Community, na miaka 11, nasoma Braeburn International School, niko darasa la sita, nina wadogo zangu wawili, Ron na Warren. Ron ana miaka 9 na Warren ana miaka 6.
Kwa hivyo wewe ndio uliongoza.
Ndiyo.
Sharon, nimefurahi sana kuungana nawe hasa kwa sababu naelezwa kwamba wewe ni balozi katika umri wa miaka 11.
Ndiyo.
Mimi na umri wangu huu mtangazaji. Kwa hivyo hongera sana.
Asante.
Sasa mambo hii ya kuwa balozi, we unaioneleaje hasa katika umri huu ambao uko nao?
Naona ni vizuri sababu sio jambo la kawaida kuwa balozi huku bado mimi ni mtoto, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unamshukuru Mwenyezi Mungu. Labda msukumo mkuu wa kuwa balozi ulitokana na nini? Yaani hii hali ya wewe kuwa balozi ilikuwaje ukawa hivyo? Ilikuwaje ukaanza kutangaza utalii kwanza? Tuanze hapo.
Ili kutangaza utalii, ilibidi nijifunze kuhusu utalii kwa kusoma vitabu, kwa kuangalia documentary kwenye TV na kusafiri sehemu mbalimbali.
Sasa katika umri huu hata umesafiri maeneo yepi haya? Na kwa mgeni kama mimi ambaye anaingia Tanzania, maeneo haya ni yapi, ili kama nitakuwa na nafasi kabla ya kurudi kwetu, basi huenda pia mimi nikazuru mambo mazuri Tanzania.
Naweza kwenda Saadani, na huko Saadani utaona wanyama kama tembo, bush baby au nyoka mbalimbali.
Aha.
Au unaweza kwenda Lushoto. Lushoto kuna caves, na huko caves ukiingia utaona skulls na madini na uchoraji kwa kutoka huko mbali.
Na kwingine ni wapi?
Na kwingine ni Zanzibar.
Aha.
Zanzibar ni sehemu nzuri sana kwa sababu ina culture nyingi na traditional nyingi kuona, na how that place ina vibrate to Tanzania culture, and Zanzibar ni sehemu nzuri sana.
Naam. Yaani ni sehemu Zanzibar naisikia. Sasa wewe kama balozi wa utalii utanishawishi mimi kwenda Zanzibar, sio?
Ndiyo.
Sasa Sharon, ilikuwaje sasa basi ukawa balozi wa utalii? Kwa sababu nimeelewa kwamba jinsi ambavyo ulianza kutangaza utalii, sio watoto wengi hata katika umri huo unatizama mambo yanayohusu utalii. Kwa kweli inaonyesha mapenzi makubwa ambayo uko nayo katika fani hiyo. Sasa ilikuwaje basi ukawa wewe ndio balozi? Ni nani huyo ambaye alikutangaza balozi, ama ulipigiwa kura kama rais? Ikawaje sasa Sharon huyu binti mdogo akawa sasa ndio balozi wa utalii?
Asante. Nilivyoenda Arusha, Tourism Expo EAC waliniita kutangaza speech, na alafu nilivyomaliza speech iliwagusa moyo so walinitangaza kuwa balozi wa utalii.
Nani huyo ambaye alikutangaza sasa?
Dr. Peter Mathuki, Secretary General wa East African Community.
Wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ukatangaziwa huko kwamba utakuwa balozi wa utalii wapi?
Ndiyo. Ndiyo. East Africa na Africa. Ndiyo.
Sasa katika hii hali yako ya kuwa balozi wa utalii, ulijisikiaje kuwa balozi kwanza?
Asante. Nimejisikia vizuri sana kwa sababu ninaonyesha watu wengine it's not about umri wako au how
Naam. Unakaa, maumbile yako.
ndio au mfupi, mrefu. Ni Ni kuhusu kichwa chako.
Ala, ni kuhusu
Ndio, na Mungu wako.
Kwa hiyo sasa Sharon, kwa hii mambo yote, wajua nimesisimka sana kuzungumza na wewe. Umesikia nikieleza watazamaji kwamba ni mara ya kwanza ninaketi chini na binti na kukusikiliza na kukusikiza mambo ambayo unayafanya. Kwangu mimi naona ni fahari kubwa, hasa kwa watoto. Unatia watoto wengi moyo kwamba inawezekana ukawa balozi, inawezekana ukawa mwanamuziki katika utotoni mwako. Sasa watoto wana nafasi gani? Watoto kama wao hao wengine kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, watoto wana nafasi gani katika kukuza utalii ama kukuza kazi yoyote?
Watoto kama mimi wanaweza kufanya vitu vingi kama mimi. Mimi nina experience ya kuongea mbele ya watu na nichukua hiyo chance kutangaza utalii na vivutio vyetu. Kama nilivyoambiwa, ukikuza utalii unakuza uchumi. Kwa hiyo nawaambia watoto wakuze vipaji vyao na waonyeshe dunia vipaji vyao.
Vipaji vyao, wasiogope, wasione haya, sio?
Ndiyo.
Naam, wakuze vipaji vyao. Nafikiri ni hoja nzuri hiyo, na naamini kwamba pia watoto ambao watakuwa wakikutizama watafuatilia kutumia vigezo ambavyo unatoa. Kazi zako kama balozi, basi tunataka kuzielewa. Huwa unaamka asubuhi unaanza kufanya nini, ama ni kazi ambazo unazifanya kila siku na zinahusu nini hizi kazi, kwamba Sharon ni balozi wa utalii?
Kwanza ni kurepresent Tanzania, East Africa na Africa. Kazi ya pili ni kupanda miti milioni 2 ndani ya East Africa, na sasa hivi nimepanda miti 200 na Kinapa wananipa miti 2,000 kupanda Kilimanjaro, na TANAPA wananipa miti 5,000. Nyingine ya tatu ni ku-interview stakeholders kama mabalozi, viongozi, hotel operators, airlines na vitu vingine. Lakini pia kukusanya taarifa ya utalii ili wageni kutoka duniani waje
Tembea.
kutembea na kuona vivutio vyetu ili tuwasaidie watoto wenzangu kwenda shule na kupata chakula na kuvaa nguo nzuri kama mimi. Lakini Ann, nimeshawishiwa sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye Royal Tour yake. Lakini nimeanza project ambayo inaitwa Mama Kanituma Africa Go Green, na nimeanza kupanda miti mingi kutoka kupanda Tanzania, East Africa na Africa ili kupunguza mabadiliko ya tabia nchi na hewa ukaa.
Go green. Again, ya mwisho.
Mama kanituma
Africa go green.
Naam, kwa hivyo Sharon, wakati tunafungasha, pengine una mawazo yepi ya mwisho kuhusu safari yako na kuhusu uwajibikaji huu au pengine hali hii ambayo wewe ndio balozi wa utalii?
Yes, thank you. Huwa nasikitika kuona watoto wenzangu wanaomba barabarani, hawana nguo nzuri, zimechanika chanika, hawana chakula, na huku Tanzania ina mali nyingi ya kuuza au kuambia dunia vivutio vyetu. Kwa hiyo ilinigusa moyo kuona watoto wenzangu wanasafa, huku mimi nina hiyo chance ya ku show the world mimi niko hapa na ninataka kuwasaidia watoto wenzangu. Ko nikaanza kutangaza utalii ili kukuza uchumi wetu na kuwasaidia watoto wenzangu wale chakula, wavae nguo nzuri na waende shule. Ninasoma vitu vingi kuhusu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na nataka kuendelea kumsaidia kukuza vivutio vyetu, utalii wetu na uchumi wetu.
Na basi nikushukuru sana Sharon Kwa kweli wewe ni kielelezo chema tunapozungumza kuhusu mtoto ambaye anatumia kipaji chake katika kuendeleza nchi na vile vile kuendeleza masuala yanayohusu watoto. Na vile vile nishukuru mtazamaji wetu kwa kuwa nasi kwenye kipindi cha Waridi wa BBC. Jina langu ni Ann Ngugi, na ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na simulizi lake Sharon, pamoja na kwamba pia kuna watu ambao wamekuwa nyuma yake kumsaidia, kwa mfano wazazi wake, unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale utapata taarifa tuliyoitayarisha na tukaiandika kuhusiana na binti huyu Sharon. Jina langu mimi ni Ann Ngugi kutoka hapa Dar es Salaam na kutakia siku njema. Kwaheri.